Unajua wana Simba wengi tunasukumwa na presha ya kufanya vizuri kwa Yanga, lakini hapo hapo tunajisahau kwamba Yanga walipitia magumu haya tuliyoyapitia sisi. Naona walipitia magumu kama haya tunayopitia sisi kwa sasa hivi. Walibomoa kikosi zaidi ya mara 4 ama mara 5 mpaka wamekuja kutulia kwa krimu hiyo waliokuwa nayo sasa hivi. Sasa hivi timu ya Yanga wanachomeka tu kwenye mapengo pale, pap pap pap, tayari wanajazia tu sehemu hii sehemu hii. Lakini sisi tunasahau kwamba tayari sisi na wao wenzetu walipitia magumu kama haya kipindi cha nyuma. Walileta wachezaji baina ya wachezaji kila msimu, dirisha dogo, dirisha kubwa, huyu haja kliki anatolewa, huyu haja kliki anatolewa. Matokeo yake mpaka wakaja wakaipata timu. Kama utarudi nyuma utakumbuka mpaka Nabi hapa anakwenda Algeria, watu walimwambia abebe mabegi yake abaki kule kule, lakini bahati nzuri Aziz Ki akamgomboa akarudi hapa. Hiyo na hapa tukumbukumbu, wana Simba wenzangu, wasisahau walivyotupitia wenzetu. Umeona? Wamecheza klabu bingwa hapa, jamaa wale wa Sudan wamewajambisha hapa, wamekwenda kule wamewajambisha, wakarudi hoi hapa. Wakaja kupata nafuu kwenye federation, timu ikajiungaunga ndio mpaka ikafika finali na kuendelea kufanya vizuri kwenye ligi mpaka imekaa vizuri. Sasa tusikate tamaa kwa timu yetu hii ambayo tulikuwa nayo sasa hivi.
Striker la magoli linawaangusha, wanasema lile wali weki.
Striker wa magoli kama anamwangusha, anatuangusha. Mimi sijaona Mukwala kutuangusha kama wanavyosema wengi. Ni haraka ya mafanikio. Mafanikio yote yaje haraka. Mafanikio yanapita kwenye njia zake. Umeona bwana? Mukwala watu wanamlaumu kwamba Mukwala sijui kapata nafasi kwa sababu namba 9 ni mtu wa kuwekewa. Namba 9 sio mtu wa kuja juu.
Ndio wanasema kaekewa na ile penati.
Sawa.
Kakosa.
Penati ni jambo la kawaida kukosa. Kuna wachezaji wakubwa tushashuhudia duniani wanakosa penati, kina Messi, kina Christian, wakubwa tu wanakosa penati. Penati sio jambo la kuweza kusema kwamba mchezaji huyu sio, hapana. Penati ni kitu ambacho cha bahati au kitu ambacho chochote, na ukiangalia ile penati sio kwamba kipa alishapotea. Bahati mbaya tu vipimo kavizidisha sana, imegonga nondo ikarudi. Umeona? Lakini mimi bado na imani na timu yangu. Sio mimi sijakata tamaa kama wanavyokata tamaa watu wengine wa Simba. Mimi nina imani na timu yangu na naiona timu yangu ile pale inakwenda kwenye ahadi ya mafanikio. Kwa sababu gani nikisema hivyo? Kwa sababu kila namba nikiangalia ina mzoefu, ina kijana chipkizi anayekuja. Kila namba ina mbadala wake na anayetoka mtu anaingia mtu. Kuna baadhi ya watu kama ndugu yangu Feruzi jana anasema Simba sio timu ya kuwapa wachezaji muda. Pale hatuna wachezaji wa kuwapa muda. Wale wachezaji wote ni watu wa kazi. Umeona kuna watu pale wametoka, kuna watu juu wanabeza wanachukiza histori za watu. Lakini kuna wachezaji pale sisi wametoka kwenye national team. Umeona? Wamekuja pale.
Hebu watajia wachezaji kwanza wasiojua. Mashabiki wengi wengine hawajui hapa.
Aliyetoka kwenye national team ya Burkina Faso ile dogo aliyotoka FC Team Noma.
Valentin Nouma.
Umeona? National team ya Burkina Faso sio ndogo kaka. Umeona? Ukiangalia Fernandes, sawa? Diblo Deba, Diblo. Umeona bwana?
Diblo au Debora?
Yule anaitwa Diblo Fernandes. Diblo Fernandes disconnect. Umeona? Ndio, yani ukiangalia huku kwanza ukianza golini. Golini si hatuna wasiwasi. Yuko yule mtoto Musa, umeona bwana, ukimwangalia wachezaji wetu wa ndani wote wale watatu wazuri, ukimtoa Ayubu ambaye mwenye majeruhi. Ukirudi kwa Kapombe, ana msaidizi wake Kijili. Kama mechi inahitaji kasi, tunaweka Kijili. Ukirudi kushoto huku kuna mzee mzima Shabalala. Ukirudi kati au vipi bwana? Kuna yule bwana yule Inspector akisimama na Chemaloni, shughuli imeisha. Pale juu pale kuna Yokojefa. Sasa nyinyi mnataka timu gani wana Simba?
Mzee Mtolo, kwa hiyo kwa maana hiyo timu zetu zinaelekea wapi msimu huu? Timu nne ambazo zinashiriki kimataifa, tutafika mbali?
Timu
Mwaka robo tutatoka pale?
mimi Simba naizungumzia Simba.
Sio Simba peke yake, na Yanga wapo pia.
Kwanza lazima nipe kipaumbele Simba, ndo timu yangu.
Ndani yako pia.
Simba mimi naiona nakuja kukamatiwa kwenye fainali kwa Simba hii ambayo watu wanaibeza. Iko siku ndugu yangu tutakuja kuzungumza hichi kitu hapa. Utasema mzee Mtoro maono yako aliona mbali. Simba mimi naiona Federation finali hii. Hii wanaibeza hii. Kwa sababu mimi hatua ya makundi najua tayari nishatambuka pale kabla sijacheza. Kwa sababu namsubiri yule mshindi wa Libya na nani hawa Chipkizi sio nani wa Zanzibar. Najua pale mimi mmoja wapo akija na saga anatembea. Mimi kwenye makundi mimi pale navuka. Mimi Simba hii nakamatiwa kwenye fainali. Alafu ndo utakuja kuniuliza tunachukua ndoo au inakuwaje? Umeona? Lakini nikimwangalia mtani wangu Yanga Afrika. Yanga Afrika ana timu nzuri, ana kikosi kimeimarika. Hilo halina ubishi.
Kuna mafanikio anaweza kayapata kwenye klabu bingwa. Anaweza akasogea hata kwenye robo akafika. Kwa sababu ukiangalia aina ya timu za awali hapa kuna asilimia kubwa Yanga ya kufika robo. Umeona, lakini pale robo sijabatabiri na paacha kama palivyo. Azam nikimwangalia, Azam maneno yamekuwa mengi. Azam maneno yamekuwa mengi, utengenezaji wa timu hakuna. Sisi tulipewa sifa za Blacko, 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 Blacko kutoka Colombia. Juzi tunamuona anajigonga gonga tuna Yanga pale. Dakika 80 ngapi zile?
Alizidiwa.
80 ngapi? Hizo zidiwa, kazidiwa kitu gani? Watu sometimes mpaka Baka anaondoka anamwacha peke yake. Kuna moja ile moja tu katika dakika 85 alizocheza moja, mimi naona ndo kidogo alifanya kitu ambacho kama cha kueleweka. Lakini ukiangalia dakika zote zile hajafanya chochote. Kwa hiyo Azam mimi naangalia kama ilivyotoka kuongea hapa Kibudi, Azam mimi simweki katika hatua ya kwenda mbali. Simuoni kabisa Azam wa kutambuka pale kwenda robo, asijamuona. Lakini ukimwangalia Costi naona kama bado anajitafuta tafuta. Costi anajitafuta. Costi kutokana na ratiba yake, nayo inakuwa ngumu, sijui. Nafasi hizi nne zitabaki na watetezi hawa hawa. Mwaka huu nafasi nne nilizitengeneza mimi katika ubora wangu. Mwaka huu ananipokea mtani wangu, naye ataitetea juu kule, na mimi nitajivuta nitaitetea, ili na hawa wenzetu wanaokuja baadaye waje kufanya kitu ambacho cha kutetea hizi nafasi nne. Lakini mimi nawaasihi wana Simba tuache kuenda na pressure ya uzuri wa Yanga. Hata Yanga walipitia magumu kama haya. Cha msingi tuisapoti timu yetu, tuwe pamoja kama kauli mbiu ya timu yetu, nguvu moja, ubaya ubwela. Sisi pale tunatoboa, sio kwenye ligi tu, hata kule juu kwenye federation sisi tunafika mbali. Tukianza kukata tamaa sasa hivi, unajua hivi vyombo vinafika mbali, hata wachezaji nao wale binadamu vile vile wanaangalia, jamaa kumbe tayari wameshaanza kutukatia tamaa sisi. Umeona? Na wakati sisi tayari tushakuwa mstari wa mbele kwenye vita. Hata kama mwenzako anakosea, wewe unampa signal, bwana fanya hivi, fanya hivi, hapo unakosea. Lakini tukianza kukata tamaa sasa hivi, kweli msimu unaofuata Yanga atakuja kutupiga huko mbele, tutakuwa tufiki kokote, kwa sababu hii yote pressure hii. Hii haya maneno yote yanakuja ya kuidharau timu na nini na nini, yote yanakuja baada ya kupoteza mechi na Yanga. Kwa sababu tulikuwa wana Simba wengi walisahau kama ule mpira dakika 90, walisahau kama timu yetu sisi ndio inaanza kujiunga. Wamesahau hivi vitu vyote, waliiweka timu kwenye ubora kama ubora wanaofananisha na Yanga. Yanga kashaka vizuri. Yanga ukiangalia msimu huu katumbukiza kwenye mashimo watu watatu tu pale, wanne sio watano.
Yanga
Katika mashimo ambayo Yanga iko vizuri.
vizuri. Yuko vizuri.
Yanga iko vizuri, haina doubt hiyo.
Hebu muangalie kwanza Makonde kwanza. Mwambie kwanza Yanga.
Yanga iko vizuri Makonde. Hiyo nikizungumza hivyo ndugu yangu, nikisema kwamba Yanga iko vibaya mimi nitakuwa sio mtu wa sports.
Ulisema siku ile bwana kabla tarehe 8 ulitamba sana.
Kabla ya tarehe 8 ndio hiki kitu ninachokuambia, kwa sababu
unafuta ile kauli yako ya mwanzo.
Ile kauli mimi sijaifuta na bado naitetea kwamba Yanga mimi nimemkosa hapa, kwa sababu wewe angalia hata siku ile wenyewe mpira ulivyochezwa, watu wote walikuwa mashuhuda. Umeona bwana, dakika zote mimi nilikuwa nakwenda, Yanga anakuja akitulia na mimi nikitulia nakwenda, namweka kwenye hali ngumu, akitulia anakuja hivyo hivyo. Kabahatika kapata nafasi moja ya uzoefu umeamua. Kwa sababu goli waliotufunga Yanga ni uzoefu ambao wa Maxi na Pacome ndio waamua. Umeona? Lakini na mimi kama ningekuwa na vijana nani wachezaji wangu wangekuwa kama tayari wana muunganiko hata wa miezi minne. Siku ile shughuli ilikuwa ngumu ile. Umeona? Shughuli ilikuwa ngumu kwa sababu hata Yanga mwenyewe kunifunga mimi goli moja hajaamini. Umeona? Hajaamini kabisa.
Simba akafa.
Tumekufa kweli, goli moja sio mbaya. Tutakaa, tutajipanga tena upya, tutaangalia. Mimi bado na imani na timu yangu. Umeelewa bwana?
Tolo. Unashusha forward jipya linatoka Algeria, Usma pale. Rekodi zake vipi? Zimekaa sawa sawa kweli?
Hapa sasa ndo tukiangalia sometime tunaona ndo yale yale nakwambia, sisi mashabiki tunapelekwa na pressure ya ufanyaji vizuri wa Yanga, alikadhalika na viongozi wetu nao wanapelekwa na pressure ya kufanya vizuri kwa Yanga. Kwa sababu gani? Ukiangalia rekodi za yule forward, sisi kweli mwalimu ametoa maono yake kusema kwamba nahitaji forward. Hawa forward niliokuwa nao wanahitaji usaidizi au aiza mmoja ampishe mwenzie. Sawa, hatujakataa hivyo vitu vya mpira na dirisha bado linaturuhusu. Lakini unaangalia na kwenda kutafuta forward wa aina gani? Kwa sababu mpira ni namba. Ndugu yangu Hassan Kunambi ana msemo huo, mpira ni namba. Ukiangalia namba za yule forward tunaoletewa, namba zinakataa.
Na sisi tumeshaambiwa shida yetu ni forward. Mwalimu hakusema fullback, hakusema midfield wala hakusema center half. Kasema forward. Sasa forward namba zinakataa. Kacheza mechi ngapi? Sijui, sina rekodi yake vizuri sababu nilijaribu kuipitia pitia leo asubuhi. Mechi 16 sijapata rekodi zake vizuri na nukuu tu kwa watu.
16, goli 1, assist 8.
Bado namba haijambeba. Namba haijambeba. Mechi 16, 19 goli 1. Mechi 16 tu bado namba haijambeba.
Msimu uliopita katika ligi ya Kameruni alishinda goli 21, mfungaji bora.
Mpira tunasema ni namba. Tunaangalia sisi tunamtaka mwaka huu, hatukumtaka mwaka jana. Tungemtaka mwaka jana tungeenda na namba ya mwaka jana. Sisi tunaangalia namba ya mwaka huu, amefanya nini? Ili huyu tukimchukua atakuja kutupa msaada gani? Lakini namba zinakataa, alafu bado viongozi wetu hao hao wanakwenda tena kumchukua mchezaji kama yule, bado shida itakuwa ile ile. Baadaye Fadlu dirisha dogo atasema jamani, nataka tena mtu mwingine. Sasa itakuwa matokeo yake tunaigharimu timu kila mwaka, kila dirisha tunaigharimu timu. Tunapokwenda kufanya scouting, sijui mimi nashindwa kuelewa. Hata mimi kwa uwezo wangu mdogo wa kujua mpira nitaamini kwamba namba ndio inamfanya mchezaji anahitajika sehemu fulani.
Kwa Mzee Mtoro, kwa kumalizia, kwa wewe mchezaji huyu humkubali?
Bado mimi sijamwafiki kusema kweli. Sijamwafiki.
Au haumkubali?
Mimi bado sijamkubali kwa sababu niwe muwazi. Mimi bado sijamkubali kwa sababu ninachokiona ni kwenda kuitia hasara timu. Kwa sababu huku tutavunja mkataba wa mchezaji, huku tunaingia mkataba na mchezaji, huyu anachukua, huyu anachukua. Baada ya dirisha dogo tena tunakuja tunavunja tena mkataba, huyu anachukua na tunaleta mwingine anakuja anachukua hela. Sasa tunaigharimu klabu. Kuna mambo ya msingi ya kuyafanya, lakini kwa wakati tunayaacha, tunakuja kuvunja mikataba tu kila siku, inakuwa haiko sawa. Kwa sababu scout zao wanatakiwa wazifanye kwa uhakika.
Sawa mzee.